Bodi ya ligi inaongea nini?
Kuna mashabiki ambao na viongozi wengine katika mashabiki wa mpira wanasema kwamba ni sehemu ya mchezo na ndio maana tunaona faulu kama hizo, zingine wanasema labda refa hajaona labda. Kwa nini mnawataki TFF moja kwa moja na
Tunawataki kwa sababu kiongozi wao ni mmoja miongoni, na sio yeye tu, kuna na viongozi wengine ni viongozi wa hiyo Coast Union. Umeelewa? Hao Coastal Union. Coast ni timu nzuri. Sio timu ya kusema ibebwe. Ni timu ambayo ina uwezo, ikauwezo wa kupambana yenyewe na ikapata matokeo. Sio timu kwamba eti isubiri kubebwa na baadhi ya viongozi. Kisa Wallace Karia. Wallace Karia leo yupo, kesho ataondoka. Akishaondoka inakuwaje? Tunatamani kumuona Wallace Karia anaondoka akiwa ameacha heshima, ameweka doa nzuri, sio anaweka doa baya. Tunakaa tunamlaumu tu kila siku. Marefa wake wanakuwa wabovu wabovu tu, hawana faida yoyote. Sehemu ambako sio offside wananyoosha offside. Sehemu ambako wachezaji wa Yanga wameumizwa mara ngapi? Wallace Karia ameongea nani, wao marefa wamefanya nini? Kuna adhabu gani ambayo imefanywa?
Aucho aliumia.
Amechezewa Aucho mara ngapi? Mara kibao Aucho ameumizwa, lakini hakuna kitu chochote kilichofanyika kwa marefa. Refa hakuonyesha chochote, hakufanya adhabu yoyote. Unategemea kitu gani?
Haji, unaona kuna mbinu ambazo zinafanya kwa timu yenu ya Yanga labda?
Ya, ilikuwa ni mipango, na mimi namshukuru sana Nabi kitendo cha kumtoa
Mayele.
Mayele, kumtoa Aucho, kumtoa Bangala, wangeweza kuumia na wangeweza kupata hata kadi nyekundu. Wasingeshindwa hao marefa kutoa kadi nyekundu.
Kuelekea mechi ijayo ya Jumapili
Alafu kumbuka sisi tuna mechi ngumu. Na furahi pia kuona hata Morrison ya kukaa hata kwenye bench. Nabi ana akili nyingi sana.
na mechi tarehe 25
Mzunguko wa pili umeanza, wananchi bado mnaongoza kwa pointi za kutosha. Simba nao Simba wako vizuri japokuwa mmewazidi baadhi ya pointi za kutosha pia. Unauzungumziaje ushindi huu wa leo na wapinzani wenu wa Simba, kwa sababu na wenyewe wako vizuri kwa wakati huu pia?
Kabla sijazungumzia ushindi wa leo, bado tuendelee kukaa na hawa hawa marefa. Ni marefa ambao hawajui mpira. Na ndio maana marefa wetu wanabaki hapo hapo. Habari za kwamba Yanga inacheza kwa jitihada zake binafsi, ina uwezo, yani inapambana yenyewe.
yenyewe.
Hakuna muda ambao mchezaji unaona kabisa analindwa na refa. Hakuna mchezaji anachezewa rafu mwingine akatishwa. Refa akasema kwamba wewe usifanye hiki, ukirudia na nitakuadhibu. Sisi tutaendelea kupambana hivi hivi. Basi kama wao wanachokihitaji ni nini? Tushuke daraja. Tushuke daraja ndio labda ndio furaha yao.
Kuna haja labda Tanzania labda kutuletea labda VAR labda ifanye kazi yake
Hakuna cha VAR, hakuna cha nini. Siku moja waletwe. Mimi natamani tajiri mmoja ajitokeze aseme hivi, naleta marefa kutoka Rwanda tu au Kenya tu, alete marefa waje wakae wachezeshe hapa mechi mbili tu au tano.
au ligi ya Tanzania.
Waje wachezeshe, ya walipwe vizuri, hapo watu wengine waone kwamba hamkulipwa, hamkuchezesha kwa sababu nyinyi hivi. Na natamani rais wa TFF atakayekuja arudi akae na TAKUKURU vizuri, ajaribu kuzungumza na marefa wote waliochezesha hizi mechi. Mechi zote zilizowahi kuchezeshwa hizi. Wawaangalie marefa hawa wakoje, kuna nini kimepita, hakuna miamala ambayo imepita, hakuna taarifa ambazo waliwahi kupewa wakafanya kitu moja mbili tatu. Wachunguliwe hawa watu.
Mboto, kwa kipi ambacho unakiona wewe ni marefa kwamba kuna hizo tumo unazosema wewe, inawezekana labda kuna pesa ambazo zinatolewa ama ni uwezo wao umeishia hapo?
Hapana, marefa ni wazuri, wana uwezo wa kuchezesha vizuri tu, lakini wana upuuzi upuuzi ambao upo. Kama hivi, unajua leo hadi unaona hiyo gari imekaa hapo, hiyo ambulance iko hapo kwa ajili ya kumsubiria Dennis Nkane. Dennis Nkane ana umri mdogo sana. Leo anakuja kuumia kwa alafu refa unashindwa hata kumlinda. Okay, wanatakiwa wajitambue, watambue kuhusu hilo jambo kwamba unapokaa na Yanga basi uhakikishe hivi. Tufungwe, sisi tuko radhi tufungwe. Mchezo una matokeo matatu, kuna kudraw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Lakini tushinde kwa uwezo wetu, tu draw kwa uwezo wetu, tufungwe kwa uwezo wetu, tuseme yes, leo tumefungwa. Tulifungwa na EF. Mimi nilizungumza na nikasema kabisa katika timu ambazo timu kubwa Tanzania kutoka Yanga inakuja EF. Niliwahi kuzungumza hilo neno kwa sababu ndio timu iliyoweza kuifunga Yanga ambayo ilikuwa na unbeaten 49.
Wakaishi ni comment.
Tumefungwa kiuhalali, yani ukitazama ni uwezo. Wametufunga, yani wameshinda, yani unaona kabisa yani wanapambana EF.
Kama Yanga anapata
Kama wameahidiwa hela, ni wameahidiwa hela wao. Mkiwafunga Yanga tutawapa hiki. Hiyo ni haki yao. Leo hata Coast wakiambiwa kwamba mkiwafunga Yanga tutawapeni pesa hii, lakini sio refa hakikisha Yanga ashindi, tutakupa kiasi hiki. Hiyo ni mbaya bro. Umeelewa? Yani kama viongozi wa Yanga siku moja, Hersi ni Muislamu, siku moja akiamua kusema anasoma Al-Badil, watakufa watu wengi sana. Na natamani nione kama itashindikana hata pesa mimi nitaongeza. Hersi asome, sio marefari tu, mpumbavu yoyote aliyeweza kuhusika katika kuihujumu Yanga afe.
watakufa wengi wengi wengi.
Yani.
Afe, lakini afe vibaya.
Mtoto na pia mashabiki wangu wadai dua.
Isomwe tu Al-Badil bwana, kwa ajili ya mtu anayekuonea. Al-Badil ipo kwa ajili ya watu wanaonewa.
Uone
Ifanyike hivyo. Sisi tunakaa tunapambana hivi. Yanga kama itafungwa ifungwe, lakini kwa uwezo. Yaani kihalali tumefungwa na EF, mimi nafurahi kwamba EF wamepambana, kama waliahidiwa hela wao wamepambana, wametupiga kitu, basi maisha yameenda. Mimi nimefurahi, naona kabisa kwamba hao watu wamepambana. Wanatamani kutoka pale chini waende juu. Lakini tunakaa leo timu Coast ni timu kubwa. Matokeo yake kwanza hata jezi zao, jezi ni nyeupe lakini iangalie mtu anayewafulia jezi. Jezi zimefikia hatua ya kufubaa. Jezi zimetoka kwenye ile rangi nyeupe imekuja sasa kwenye rangi inakwenda kwenye rangi ya inakwenda kwenye rangi, yani kuna rangi naweza nikazisema hapa ikawa mbaya kidogo. Umenielewa? Kuna udhurungi, unaijua rangi ya udhurungi? Udhurungi ile pale ni udhurungi. Kwa hiyo anayewafulia Bi Mwantumu, yule mama anauza vitumbua pale barabara ya sita. Bi Mwantumu anauza vitumbua barabara ya sita, ndio anayefua hizo jezi, na ndio maana zimepauka, zimefikia hatua hiyo. Kwa hiyo kwa nini msipambane kupata jezi safi mpya nyeupe? Mnaenda kuhangaika ku deal na marefa, nini maana yake?
na marefu. Mboto, mimi nikupe pole na pia hongera pia kwa sababu japokuwa mmesema Malifa leo amecheza kidogo sio vile ambavyo mtarajia, lakini mmeshinda katika mchezo wa leo. Hilo nikupe hongera pia na pole pia.
Asante.
Tuzungumzie sasa matokeo haya leo yana maana gani hasa sasa?
Sisi tuna timu nzuri na tumecheza hivyo, tumefunga na hii ndo tumeanza unbeaten. Kama tulivyokwenda ile pale tulikuwa saizi yani kukosa EF.
4.
Leo ilikuwa tunaendelea kuhesabu ingekuwa 50 na. Umenielewa? Kwa hiyo leo tunakwenda namna hii na Fiston Kalala Mayele amefanya hichi alichokifanya na ana magoli, amemzidi anayemfuata ni magoli 3. Kwa hiyo tayari kwamba Fiston Kalala Mayele yuko juu, na tulisema kabisa kwamba Mayele apambane kuhakikisha anatangulia kwa magoli mengi zaidi, sio kama yale ya mchongo ambayo kipindi kile iliwekwa mpaka group la WhatsApp kuwekwa kwa wachezaji wa Tanzania ili mradi kuhakikisha kwamba Fiston Mayele afiki popote. Wachezaji wa Tanzania wakawa na group lao la WhatsApp na walikaa ili kumkandamiza Fiston Kalala Mayele, na walikuwepo hadi baadhi ya wachezaji wa Yanga, na ndio maana wakaondolewa. Yeah.
Tuongeze kwenye hilo. Simba na yenyewe sasa hivi wako vizuri,
Sio Simba, sema Makolo.
wekundu wa Msimbazi.
Makolo.
Makolo. Kwa nini unaita makolo?
Ni makolo, makolo. Makolo kocho, yani wana makolokolo yani mwilini. Team Costa, team Costa, team makolokolo, timu haieleweki, timu haijulikani.
Banki. Au wajomba yani.
Alafu kuna tukio moja kubwa sana kwenye hii dirisha dogo hili litafanyika na watapigana wauane. Hiyo ninakuambia. Watapigana wauane. Tukija kuchukua sisi kuna mchezaji tunamchukua, watapigana wauane. Hatumtaki pale Simba, alishaondokaga Simba. Huyo mtu yuko nchi nyingine sasa hivi, lakini anarudi, anakuja Yanga. Sio Miquissone wala sio Miquissone, isipokuwa tu ni hivyo.
Hajataja jina. Hajataja jina.
Na lakini pia napenda kuambia, unamwona yule Faisal Salum alichozidiwa Faisal Salum na Clatous Chota Chama, komwe tu.
Hajataja jina.
Komwe ndo limezidi kumzidi nani Faisal Salum. Zaidi ya komwe hana jingine. Chama aongoze assist hata masista. Akakae tu aka-assist. Yeye akakae na masista wazungumze vizuri sana na watafanya watachokifanya.
Taarifa pia Azam wanamtaka Faisal.
Faisal ni vizuri akichukuliwa na Azam, alichukuliwa Dumayo, lakini unapomuona mchezaji anang'aa pale, anang'aa kwa sababu kuna watu wamekaa pembeni yake. Frank Dumayo aliondoka Yanga akaenda akacheza Azam. Aliondoka akiwa mzuri sana, lakini alienda akakutana na watu ambao hawawezi kumchezesha. Kwa hiyo hata akiondoka Faisal, mimi namsihi kama atataka kuondoka aondoke, aende akacheze Azam, lakini akumbuke kabisa watu watakaoenda kukutana nao kule sio watu waliowaacha huko. Yeah, na ni heri ubaki Yanga, ubaki kuwa mfalme kuliko ni kwenda sehemu nyingine ukabaki ukaenda kuwa mtumwa. Yeah.
Mboto, neno lako la mwisho mashabiki wa Yanga, mengi sana. Lipi ambalo unatamani kuambia mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga nawaambia kwamba kwanza tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tunajitokeza kwa nguvu kubwa sana uwanjani. Tujitokeze hata tukiambiwa mechi saa 7 mchana. Juzi tumeona na nimefurahi pia kusikia meneja wa uwanja ametimuliwa kuwekwa manguzo nguzo yale. Huu uwanja sio wa matamasha. Huu uwanja haupo kwa sababu ya matamasha, na kama utaweka basi hakikisha hizo nguzo zikae kushoto ama kulia. John Pombe Joseph Magufuli alipofanya kampeni katika huu uwanja aliweka kwenye hili goli la kusini nyuma ndio aliweka stage yake, ina maana haukusumbua. Kuna yule Nurdin Kishki ana matamasha yake ya dini, anafanyaga matamasha ya dini, anaweka kule kule hadi stop.
Na kama unakumbuka kuna mechi siku moja baada ya Qurani zimefanyika Qurani, Simba walikuwa wanacheza jioni kama unakumbuka. Baada Makolo, sorry nimesahau. Wakati Makolo anacheza jioni, ile stage ilikuwa haijatolewa, lakini haijawa disturb mashabiki popote pale. Si unanielewa? Lakini hii stage safari hii huyu kiongozi wa uwanja ameshindwa kujitambua. Anachukua hii nani unaweka pale. Yaani yule alitakiwa kwanza wakati anatimuliwa, alafu pia atafutiwe utaratibu kupelekwa mahakamani. Inawezekana kuna hongo ambayo alikuwa amepewa ili mambo haya yaende. Sasa hivi watu wawe wakali, wawe makini. Yule jamaa kaondoka ni hivyo. Na kingine na wakumbusha wanayanga wote, Makolo watake wasitake, wapige wasipopiga, shauri yao. Kuna kupiga kura kumpigia Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele anapigiwa kura na mchezaji bora Kongo kule kwao kule.
Bora.
Kuna tuzo. Sisi tunahitaji Fiston Kalala Mayele apigiwe kura na tumpigie kura kwa wingi zaidi. Tupige mara nyingi zaidi. Leo tupige, kesho tupige, kesho kutwa tupige, hivyo hivyo.
Hata kama ukiwa kolo simu yako unaiwaka.
Kolo ni kifupi, lakini pia kolo ina tafsiri nyingi. Kolo pia mjomba.
Mjomba
Wazalamu ukimuita mtu kolo ni mjomba, na kolo hana udogo.
ni
Kwa hiyo wale ni kolo.
kolo mdodo ana mdodo.
Alafu kuna makolokolo, kuna makolo nini sijui kila kitu. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kupiga kura na tuone jinsi gani ya kuweza kufanya. Basi umeshanielewa eh? Kwa hiyo kuna utaratibu nafikiri kwa wale watu wanaoweza kwenda kwenye akaunti ya Fiston Kalala Mayele ya Instagram, waende wakaone ile link jinsi gani ya kumpigia kura, wataona na maelekezo yako pale.
Umezungumzia Kongo pia, mmepangwa na Kongo na timu ya Mazembe, na baadhi ya wapinzani wao wameweza kuwatishia kidogo kusema kwamba mmepangwa na kigogo, msitegemee kichapo vile kama alivyopata wao goli 5 na vitu vingine kama hivyo. Unalipi kwenye hilo?
Huu ni mpira brother. Kama tutakuja tutacheza na TP Mazembe, wakitufunga hapa poa, wakitufunga kwao poa, wakitufunga goli 50 60, lakini tumecheza nao. Sisi tuko tayari, tumejipanga. Yani kama vile Kapteni John Komba anakuambia tumejipanga, mwaka huu ataisoma. Kwa hiyo na sisi tumejipanga vizuri na mwaka huu ataisoma.
Ama mpira?
Hatuna cha kuhofia chochote. TP Mazembe ikifikia hatua inaenda kumnunua mtu kama Tunombe Mukoko, bado unaogopa nini?
Tunawauzia sisi.
Yaani hofu yako wewe ni nini kwenye hilo jambo? Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana. Leo wametolewa watu, alafu Nabi anapofanya na wanaenda kaoge kabisa. Usikae kae, nenda kavae suti na nini, ukijisikia njoo kwenye benchi, ukijisikia nenda kaendelee na shughuli zako.
Vaa vest
Kwa hiyo wachezaji wamepewa off wakapumzike, kama Bernard Alkaeli Morrison, unajua ni Mchaga, anaitwa Bernard Alkaeli Morrison, ni Mchaga wa Lombo.
Yuko Moshi sasa hivi.
Kwa hiyo amepewa mapumziko kwamba kwa ajili ya hii Christmas na nini, na atarudi kwa kazi moja tu ya Jumapili kuja kuwafunga Azam. Basi kwa sababu Azam tutawafunga goli 3 bila ya wasiwasi, na hiyo ndio itakuwa mechi ya Kalala Mayele kupanda juu zaidi, na nafikiri hadi Wakongo watatambua juu ya umuhimu wa Fiston Kalala Mboto Mayele.
Mayele.
Tumalizie na hili hapa.
Moto.
Mambo yametangaza uongozi pale Simba. Unadhani ni kipi hasa ambacho kinaendelea katika timu hizi ambacho kikiona kama
CEO wa Makolo ameamua kuondoka pale. Ni uvumilivu. Neno uvumilivu hawana, watapigana bakora mchana kweupe. Umenielewa eh? Na la pia nawakumbusha tu kwamba huyu Nabi haitwi Nabi, anaitwa Nabii. Nabii kama alivyokuwa nabii fulani, nabii fulani, na huyu Nabi Nasri Nabii.
Nashukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana na niwatakie usiku mwema, mwende mkapumzike uzuri na Mwenyezi Mungu awajalie, na pia mpigie kampeni Bwana Mayele nyingi na za kutosha.